Naam, karibu tena katika mahojiano yetu siku ya Ijumaa. Ni kwamba safari yake Rais William Ruto Marekani imekumbwa na maswali mengi, huku Rais William Ruto akionekana kurudi Kenya na minofu mingi kwa Wakenya kutoka Marekani. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro amesema safari hiyo iligharimu pesa nyingi sana, huku baadhi ya matunda ambayo Rais William Ruto anarudi nayo hayatawafaa Wakenya wowote kwa sasa. Mapema hii leo nimefanya mahojiano naye Mohamed Omoro na kuandaa taarifa ifuatayo. Na mtazamaji wa runinga Tvmagharibi, Ijumaa hii kama ilivyo ada, naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro. Hapo tutakuwa tunaangazia tu baadhi ya vitu ambavyo Wakenya wamevuna kutoka kule Marekani kutokana na ziara yake Rais William Ruto kule Marekani, na pia Wakenya wako na nini cha kupoteza kutokana na ziara hile. Karibu sana ndani ya mahojiano, tuko naye Mohamed Omoro. Omoro, karibu sana.
Asante sana.
Tumeona Rais William Ruto akielekea kule Marekani, ambapo walikuwa wanasema kwamba ni ziara na kuwa rais wa kwanza chini ya miaka 15 kuandaa safari kama ile kuelekea Marekani.
Yes. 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 Yes.
Tumeona marais wengine wakienda, lakini hakuna safari ambayo tumeona kama yake Rais William Ruto.
Yes.
Wakenya walipiga kelele sana, wakasema kwamba ndege ya William Ruto inakula pesa mingi sana, shilingi milioni 200. Labda swala hilo linaathiri vipi uchumi wa taifa?
Yeah, unajua kuna yale mambo ambayo Mheshimiwa William Ruto ameenda kutafuta kama rais, na miongoni mwao kulikuwa na walikuwa wanasema kwamba kuna 477 billion ambayo inaenda kujenga Nairobi Mombasa ile dual carriage.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili kuna milioni 198 ambayo inakuja kuwekezwa kwa mambo ya uchaguzi wa 2027.
Naam.
Kuna pia milioni 924 ambayo inaenda kufanya kazi ya kutengeneza kugeuza mambo ya polisi, idara ya polisi.
Naam.
So ukiangalia kuna yale ambayo Mheshimiwa Rais atarudi nayo. Ile shida ambayo watu na mimi niko nayo na yeye ni kwamba alienda na watu wengi zaidi.
Naam.
Ukumbuke kuna madai pia ya kwamba serikali ilipeleka, kuna baadhi ya wanahabari ambao walienda kabla rais aende, walienda wiki moja kabla kuenda kufanya maandalizi.
Naam. Walienda wiki moja kabla kwenda kufanya tu maandalizi.
So utapata ya kwamba along the way Wakenya wengi watapoteza pesa mingi sana. Ile shilingi milioni 200 ni ile ndege peke yake.
Naam.
Hiyo ni ndege peke yake.
Ndege peke yake.
Ndege peke yake. Haujaweka yale kuketi kule na movement around watu wakiwa huko. So utapata ya kwamba ndio hii ziara Mheshimiwa William Ruto ataleta, atavuna kidogo.
Naam.
Lakini ukiangalia ile ambayo watatumia, ile tutapoteza ni almost half of what we are getting.
Naam.
So ingekuwa vizuri, ingekuwa vyema watu waende wachache, kwa sababu kwa mfano wale waandishi wanahabari walienda kupeperusha tu hii safari katika runinga zetu na katika mitandao ya kijamii.
Naam.
So to me William Ruto is justifying unakumbuka kuna madai ya kwamba Marekani ndio inashinikiza taifa la Kenya kupeleka maofisa wetu Haiti, na yale madai hayawezi puuzwa.
Naam.
Na kwangu mimi Mheshimiwa William Ruto alitaka kuenda na wanahabari ili apumbaze Wakenya, Wakenya waone ya kwamba ndio hata kama mnasema ya kwamba serikali ya Marekani inashinikiza serikali yangu kupeleka maofisa Haiti, kuna yale ambayo tunavuna, kuna yale ambayo wanatusaidia.
Naam. Na tukizungumzia hili swala la Haiti, hapo jana limeweza kuzuka sana kwa sababu tumeangazia taifa la Marekani iliweza kuwaondoa wanajeshi wake kule Haiti.
Yes. Yes. Yes.
Alafu sasa hivi inakuwa kwamba wanajitolea kuongeza pesa katika asasi ya usalama ya Kenya kwamba Kenya wapeleke polisi wao Haiti.
Yes. Yes. Yes.
Swala hili linazua mtafaruko sana.
Kwa sababu ukiangalia nataka kuamini ya kwamba wale maafisa wa Marekani wamekuwa wako highly trained kuliko maafisa wa Kenya.
Naam.
Ukiona hili suala la Haiti, and sijui ni Marekani inataka kupata nini katika hii mambo ya Haiti, kwa sababu Wakenya wamepeleka pale maofisa wetu. Maofisa wetu hawako conversant na zile area za Haiti.
Naam.
Hawajaenda pale kufanya survey. Hawajakuwa pale, hawajui ya kwamba hata vita zikianza ama adui akiwapata watatembelea wapi. So hii ni suala ambalo ni kama ni naweza fananisha hili suala la Haiti na Marekani kama ukoloni mambo leo, ya kwamba now that sisi tunawasaidia vile Mheshimiwa Rais anasema, Lakini lazima tunawasaidia kwa masharti. So huu ni ukoloni mambo leo.
Mm.
Na uangalia kwamba hili swala liko mahakamani, katika mahakama ya Kenya.
Mhm. Naam.
Nataka niamini ya kwamba Marekani ni nchi ya kidemokrasia.
Mhm.
They should respect, inafaa waheshimu sheria zetu na mahakama yetu, kwa sababu hili swala lilisimamishwa mahakamani kusema ya kwamba maafisa wetu wasiende Haiti.
Naam. Mhm.
So to me ni ukoloni mambo leo.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo tukiangazia baadhi tu ya vitu ambavyo Rais William Ruto atakuwa anarudi nazo, bilioni 477 za kutengeneza ile expressway kutoka Nairobi kuelekea Mombasa.
Yes. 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 Yes.
Alafu pia wanasema kwamba watakuwa wanapewa helikopta 16.
Yes.
Kuna hii sekta ya afya pesa zimeweza kupewa ndani, kumeweza pia kupewa pesa za kuweza kusaidia kusukuma sekta ya elimu humu nchini.
Yes. Yes. Yes.
Unaona kwamba hizi vitu zote zitakuwa zinasaidia kupanua uchumi wa taifa?
Unajua sasa kama dual carriage ikija itakuwa inasaidia kupanua uchumi.
Mhm.
Mambo ya helikopta saizi, taifa la Kenya sidhani kama linahitaji helikopta, kwa sababu kuna mambo ukiangalia wizara kama idara kama ya afya.
Naam. Mhm.
Mimi ningeomba wale Mheshimiwa Rais na ile delegation yake angefocus sana kwa mambo ya afya, kwa sababu Wakenya wengi saizi wako na matatizo ya afya.
Naam.
Na ukumbuke ya kwamba yeye aliambia Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba baada ya SHIF kupita, unakumbuka ile SHIF, Wakenya watakuwa wanalipa NHIF shilingi 300.
Naam. Mhm.
Saa hizi hilo halipo.
Naam.
Na ukiangalia ukienda katika hospitali, hata ile kadi peke yake ya NHIF ambayo Mkenya wa kawaida analipa shilingi 500 hapati zile huduma ambazo ziko equivalent to what Kenyans are paying.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
So angeangazia sana mambo ya afya na mambo ya barabara kuliko yale mambo ambayo wanasema mambo ya helikopta.
Mhm.
Wakenya saa hizi hawahitaji, ni Wakenya wachache sana ambao wanatumia helikopta.
Mhm.
Yeah, so mimi ningekuwa na maoni yangu ni tofauti kidogo na yale ambayo yeye wako naye.
Na tuko kwa wakati ambapo Wakenya wengi, wabunge, kila mtu analalamikia kuhusiana na mapendekezo ndani ya mswada wa kifedha wa mwaka 2024 2025.
Yes. Yes.
Kuna baadhi ya wachanganuzi wanasema kwamba huu haukuwa wakati mwafaka wake Rais William Ruto kuelekea Marekani. Angengoja kidogo hii vumbi ya mswada wa kifedha umalizike kisha akaweza kusafiri.
Unajua sasa nimekuambia kuenda kwa Mheshimiwa William Ruto Marekani ni kama ukoloni mambo leo, kwa sababu yeye anashinikizwa, anaambiwa ya kwamba it is either hivi ama hatufanyi namna hii.
Mhm.
So yale ni ile ya kushinikizwa. Na ukiangalia kama baadhi ya mambo ya mapendekezo ambayo iko kwa mambo ya finance bill ya 2024, ni mambo mengi yamepunguzwa, idara mingi, mambo sekta mingi za muhimu mgao wao umepunguzwa.
Mhm. Naam.
So focus ya Mheshimiwa William Ruto, iwapo angeenda Marekani, angefocus more, and I will still insist, angefocus more especially on the health sector.
Mhm.
Yeah.
Naam. Na Rais William Ruto, tukimalizia tu, akichukua hatamu ya uongozi, alikuwa miongoni mwa wale viongozi ambao walikuwa wanasema kwamba wanapinga ule uwezo wa mataifa ya bara Afrika kuweza kutegemea mataifa ya kigeni. Alikuwa anaonekana kwamba akipinga utumizi wa dola, akisema kwamba mabara ya Afrika yaanze kutumia pesa zao. Sasa hivi tunamuona yeye ndio wa kwanza kuelekea kule Marekani kuweza kuleta minofu kutoka kule. Labda swala hili linaonyesha msimamo upi kwa wake rais?
Unajua sasa Mheshimiwa William Ruto kwa wanaomjua huwa anasema yale huwa anasema tofauti na yale huwa anatenda tofauti na yale amesema, kwa sababu alisema mambo mengi sana, na niliona akihutubia mataifa mengine kule ughaibuni akisema mambo ya dola.
Mhm. Naam.
Saa hizi ndio huyo yuko huko sasa, yeye ndio anashabikia mataifa ya.
Venye amekuwa Marekani hajataja dola.
So this is huyo ndio rais ambayo tuko naye for the time being, na mambo yake kumwamini na kuwa magumu sana.
Mhm. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji wa runinga ya TVMagharibi, tumekuwa naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro tukizungumzia tu kufungamana na ile safari yake Rais William Ruto kule Marekani. Imekuwa ni safari ya wiki moja ambapo Omoro anasema kwamba zile pesa ambazo Kenya toka nazo Marekani itakuwa ni tumetumia pesa mingi sana kuelekea kule Marekani, na kile ambacho kutoka nacho kule hakitakuwa kinasaidia sana wananchi wa humu nchini. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia yale ambayo Rais William Ruto atakuwa anarejea nayo, na pia tutakuwa tunaangazia ile baadhi ya miradi ambayo Marekani imekuwa ikiahidi taifa la Kenya itakuwa inatekeleza, itakuwa vipi. Tumesikia pia kampuni ya Coca-Cola itakuwa inapanga kurejea humu nchini. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia tuone kama haya yote itakuwa yanatendeka na kama uchumi wa taifa utakuwa unainuka.